Mambo vipi? Ni aje kama kaa? Kibongobongo tuko na washikaji zetu kama kina Baba Levo, kina H Baba na wengine wengi, si ndio eh? Ambao yani wao kazi yao ni kuzungumzia watu wengine ili kujiingizia kipato na kuhakikisha kwamba life ina go, si ndio eh? Sasa kutokea 254 naizungumzia Kenya, tunaye mshikaji wetu anaitwa CassyPool, mmoja wa washikaji ambao pia wanafanya harakati kama za kina Baba Levo, kitu ambacho mimi nilikuwa sifahamu kama na Kenya pia kuna washikaji zetu wa namna kama kina Mwijaku hivi. Sasa kutokea Kenya tunaye mshikaji wetu huyu hapo anaitwa CassyPool. Huyu mshikaji ameonekana kama vile hapendezeshwi na baadhi ya wasanii kutokea hapa Bongo kwetu, vile ambavyo wanaishi, lakini pia lifestyle yao kwa ujumla, si ndio eh? Nikizungumzia lifestyle namaanisha yale maisha yao ya kila siku. So ameweza kumzungumzia mtu kama Harmonize, akasema kwamba Harmonize ni mtu ambaye yuko vizuri katika utafutaji, lakini pia katika masuala ya kipato, ila hajui kutumia pesa zake vizuri na hana investment yoyote ile ambayo yeye ameifanya. Sasa sijui yuko na takwimu gani ama yuko na ushahidi kiasi gani, mi I don't know kujua au vipi eh? Lakini pia ni baadhi ya vitu ambavyo pia amevizungumza kuhusiana na Harmonize kwamba hana investment yoyote katika issue ya pesa, lakini pia akazungumzia baadhi ya wasanii kutokea huko kwao Kenya, na hiyo yote ilikuwa ni katika kujaribu kulinganisha kati ya wasanii kutokea Kenya, lakini pia wasanii kutokea hapa hapa Bongo, si ndio eh? Na akamzungumzia mshikaji kama Khaligraph Jones kwamba ni miongoni mwa wasanii kutokea 254 ambao wako na pesa nyingi kinoma noma, lakini pia wako na investment ya kutosha katika kuhakikisha kwamba anaandaa mazingira mazuri hata kwa kizazi chake ambacho kitakuja, si ndio eh? Sasa kubwa kuliko akaja kumzungumzia mshikaji wetu kutokea hapa hapa 255, namzungumzia Diamond Platnumz, ambapo CassyPool akaja akasema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wana pesa nyingi lakini investment pia wameferi. Akamzungumzia mtu kama Diamond kwamba ana pesa nyingi, magari ya fahari yenye pesa ndefu ndefu, lakini mpaka leo anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Damn. Na pia akazungumzia zile harakati za kuwa na vibunda, let's say unakuwa na shilingi 20,000 au unakuwa na 30,000 mpaka laki mpaka ngapi huko, si ndio? Afu unakuja kupiga nazo picha ama kujichukua nazo video, unajiweka nazo mitandaoni wakati hauweki investment yoyote ile. Sasa sijajua kwa CassyPool hii inahusiana vipi mtu matumizi yake ya pesa na show off anazokuwa anazifanya inahusiana nini na wewe? Anyway, mimi sitaki kujaji sana kwa sababu kama ambavyo nilisema mara ya kwanza ni wale wale watu kama kina Mwijaku, kina Baba Levo na wengine wengine, au vipi? Sasa kubwa kuliko ambalo alikuja kulizungumza kuhusu Diamond ni kwamba mshikaji yuko na pesa nyingi lakini hana investment yoyote, na kubwa kuliko mtoto kamtelekeza, hapo akiwa anamzungumzia mtoto wake yeye Diamond Platnumz pamoja na TANASHA, na akasema kwamba huku mtoto tunamlea sisi, yeye anakuja tu na vigarigari vyake na nini vitu kama hivyo. Hebu huyu hapa tumsikilize.
Babu, usicheze na Kenya ndugu yangu. Babu, enda kafanya calculation babu. Ukikuwa na 1000 ya Kenya unajua ni how much ya Tanzania?
Around 18,000.
20,000. 20,000 hapo Kenya unasimamisha dunia ama usimamishi babu? Sasa elfu yetu moja ndio 20 ya dawa Tanzania. Alafu Diamond anazibeba pale ameziweka, ameweka zile maneno zake zile machain na zile mapete zake zile fake zile. Babu, Diamond hana chochote babu. Asikuja hapa Kenya wallahi asikuja. Kwanza alikuja akasupport opposition tukamuona. Akakuja tena shuka kwa anatuuzia uoga wao. Sasa wengine wakaenda wakamlipia ndege private jet, anashuka ati pale ametoka South Africa na mtoto wake, wanaingia hapa, wanarudi wanaingia kwa ndege wanaenda pale. Yule asikuja hapa hivi. Kwanza amempa mtoto wetu mimba. Tunamlishia mtoto hapa Kenya. Yule asikuja tutamshika yule. Mwambie tutamweka pingu kwa sababu alisupport opposition, tutamweka pingu hapa kitu. Baada amechukua msichana wetu amempa mimba hapa, babu akuwe na heshima babu.
Yo, umemsikiliza hapo CassyPool anakuambia kwamba 20,000 ya Tanzania ukienda Kenya unasimamisha dunia, si ndio? Oya, so poa mazee. Sasa hicho ndo kitu ambacho amekizungumza CassyPool akizungumzia wasanii wa Bongo hasa hasa Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye anafanya show off sana na pesa zake, lakini hana investment yoyote, lakini pia anaonesha majivuno na majigambo makubwa katika issue ya pesa, wakati hata mtoto kule hajali. Sasa mimi hapo sina majibu kwa sababu juzi kati hapa tulimuona Diamond yupo na TANASHA na watoto wake. Sasa CassyPool anazungumza anasema kwamba wanamsaidia kulea mtoto, which is which mazee, misielewi hapo, si ndio? Kikubwa endelea kuhakikisha kwamba unagusa alama ya subscribe, lakini pia usisahau kugusa hicho kialama cha kengele hapo juu ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa yote ambayo inatokea ndani ya Bongo Digital TV. Mimi naitwa Ibra 911, follow me on Instagram and Facebook, niko tu pale nimeining'iniza inakula upepo miguu yangu miwili.